Yo, mambo vipi? Habari Kwanza Breaking News na ambayo imetufikia inamhusu Tundu Antipas Lissu ambaye kutokana na chanzo cha KTN News kule Kenya zinadai kwamba Tundu Lissu mchana wa leo anatarajiwa kutoka hospitali kwa mara ya kwanza na kwenda kuhutubia ama kuongea na waandishi wa habari jijini Nairobi kule nchini Kenya. Atazungumza kitu gani? Ataongea kitu gani? Bado haijafahamika. Ikumbuke tu kwamba Tundu Lissu alipigwa risasi na watu wasiojulikana akiwa nyumbani kwake Dodoma. Yes. Toka mwaka jana hapo miezi kadhaa sasa imepita na amekuwa akiuguzwa hospitali kuu ya Nairobi nchini Kenya na kulazwa ndani kwa muda kadhaa hivi. Ni neema tena kwake kuweza kutoka nje na kuzungumza na waandishi wa habari. Ni kitendo ambacho ama kwa hakika ni mkono tu wa Mungu umeweza kumponya na kumfanya awe hai mpaka siku ya leo, kwa maana risasi 28 sio kidogo, mtazamaji wa Habari Kwanza. Okay, kwa moyo wa upendo kabisa chukua dakika yako moja tu kwa comment hapo chini kwamba upone haraka Tundu Lissu, ili Mwenyezi Mungu aweze kumponya haraka kamanda wetu Tundu Lissu, Mtanzania mwenzetu Tundu Lissu, mbunge wa watu Tundu Lissu, ili aweze tena kurudi uraiani na endelee na maisha yake kama kawaida. Kwani kumbuka yeye ni baba wa familia, kuwepo kwake hospitali muda wote huo kwa namna moja ama nyingine familia yake inaweza ikawa katika hali mbaya. Hii ni Habari Kwanza na tunasema habari kwa wakati.